Mwanahabari wa Standard James Omoro anauguza majeraha baada ya afisa mmoja wa polisi kumgeukia na kumpiga na hivyo kumjeruhi vibaya wakati akifanya kazi katika majengo ya bunge la kaunti ya Migori. Omoro alikuwa anafuatilia vuta nikuvute ambayo imeibuka katika bunge hilo, swala kuu likiwa utata unaozingira nafasi ya kiongozi walio wengi bungeni. Rabsha zilizuka katika bunge hilo wakati Omoro alipojaribu kupiga picha, afisa mmoja wa polisi alimgeukia na kumpiga vibaya na kuiharibu kamera yake.
One of the police officers came, and I thought he wanted to know who I was, but he first of all grabbed my camera. That's when he began asking me who I was. I told him I'm a journalist who is doing his work. Then he did not listen. He began hitting me with the baton. He started by hitting. He wanted at the initial stage, the initial hit, he wanted to hit my head, but I used my right hand to block the baton, and that is what caused the injuries you are seeing here. He again attempted to hit me again. Then I decided to run away. So when I was beginning to run away, he hit me with the baton at the shoulder. That is at the back of my shoulder. That is this part here.